Malipo ni lini? Nitakupea 9K this month instead of our normal pay ya 7K. Akamuuliza, hicho kimama kiko na signs of pregnancy? Sijaona any, but jana alikuwa ana nosebleed.
Ni nani huyo mnaua? Hizo ni messages gani mnaandikiana?
Soma hizo message ungepita tu.
Kwa nini? Ni nani za nini? Ni hiyo nani mnaita kimama?
Ah,
Ni nani mnaua huyo?
Mimi sijui, mimi hebu angalia hizo text, mimi sijui chenye unaongelelea.
Ulikuja kwa nyumba kufanya kazi yako, sio? Nisikupate kwa hiyo nyumba. Kindly.
hapana, wewe tuongee kwanza.
Kindly, no.
Hapana, tuongee.
Kindly leave me alone.
Ninawafungua kuanzia siku ya leo. Natangaza wokovu wako na neema Bwana yako iwe juu yao. Wamekuamini Mungu na asante Bwana kwa maana ulituleta hapa ukuwa na kusudi jema. Uinuliwe, ubarikiwe, maana Mungu haya ni matendo yako katika jina la Yesu. Namuombea Rose ya kwamba Bwana kutoka leo utamfungua, ataenda apatane na Bwana mwingine na Mungu wa mbinguni atazaa kwa utukufu wa jina lako.
Eh.
Nayo boma hii Bwana Bwana ambayo tumeombea siku ya leo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Karatasi ama mahali tuweke hizi vitu tutazichoma. Hebu ketini chini. Mama, unamwamini Yesu Kristo? Kutoka siku ya leo usipotubu, mkuwa na huyu msichana wako, usipotubu tunakuachia moto saa hii. Hiyo kazi unayofanya ya kufunga wengine, hata nyinyi mnaweza fungwa, lakini kwa sababu ya rehema na huruma za Bwana muokoke, muachane na dhambi. Unasikia?
Nimesikia.
Unasikia mama?
Eh.
Nyinyi mnasikia? Wewe na wewe sikiza. Mungu amekurehemu na amekuhurumia, lakini hapo ujue si mchezo. Mambo ni mawili mama, mkae chini pamoja na boma hii yako, uachane na boma za wenyewe. Mimi sitakurudisha huku kwa sababu utafungwa tena. Sam, hata kama unampenda huu muachilie, kaa na bibi yako, sababu ni makosa. Ukirudi huku utafungwa. Tunasikizana? Tunasikizana, utarogwa tena. Unanisikiza kwa masikio yote mbili? Mimi sijakuja hapa nikurudishe huku. Kile utafanya, ondokea huyu. Hata kama mlikuwa mnapendana, lazima uondoke ili Mungu aende akupatie boma yako. Hii boma wachana nayo. Tumesikizana? Na wewe ukutunze bwanako vizuri, si mambo ya kuroga wengine ukikaa vibaya kwako. Tunaelewana? Ukae na bwanako vizuri. Sam, mambo ya jiabiri, mumesema mumekiri mnamjua Mungu. Mambo ya jiabiri ya wake wawili wachana nayo.
Lakini pastor, nilikuwa napenda mke wangu.
Hata kama unampenda sasa, ni mtoto wa wenyewe unadhuru. Tunaelewana? Huyu mtoto ako na future, lakini mnataka kuihold hapa, mnataka kuiweka hapa ya kwamba asiendelee. Wewe una haja na maisha yako tu, mam, umesema wewe ni wa kanisa, uko na haja na msichana wako aende akazae,
Aende apate boma yake na akae na amani.
basi atoke arudi kwako. Kutoka hapo Mungu atakusaidia na utapata mwingine uende uolewe. Lakini huku ukirudi, msiwahi niita tena. Mumefanya hata nidanganye mimi ni aniko yenu. Mimi si aniko yako, mimi ni pastor na nimekuja hapa kwa sababu ya Samaritan. Mama, unasikia?
Sasa umekuja kunitesa.
Sikukutesa, ni uokoke, kuachana na dhambi. Huyu shetani unamtumikia hana nguvu. Si umeona hana nguvu? Hao waganga unaenda kwao Mombasa sijui na Ukambani hawana nguvu.
Pastor,
Mom, sikubali Mungu.
Kubali Mungu tukuombee hapa uokoke mkuwa na huyu.
niko na swali.
Na hizi tunachoma.
Pastor, niko na swali.
Yes. Yes. Hizi vitu tutachoma.
So, hizi vitu ni vitu gani hizi? Anaweza tuambia kule zilitoka?
Hebu sema hizi ni nini? Hizi mbegu ni za nini?
Hizi ni nini?
Hizi nini unafanyia?
Hizi
Isikupatii, usiguze kitu tena.
vitu nilitoa huko chini ya bahari. Nilitoa huko ndiye nikuje nifunge huyu msichana, maana amechukua bwana wa msichana wangu. Na hizi vitu ndio zilikuwa zimejaa kwa tumbo yake. Si ulikuwa unasikia kitu inacheza kwa tumbo kama mtoto? Lakini hakuna mimba unapata. Sasa hizi vitu ndio zilikuwa zinacheza kwa tumbo yake kama mtoto. Kwa hivyo hizi zikikaa kwa tumbo yake, nilikuwa nimeambiwa zikikaa kwa tumbo yake sasa hakuna ile siku mtoto atakaa kwa hiyo tumbo ya mtoto.
Na nataka nikuulize, unaendelea kuamini uganga na umeona shetani hana nguvu?
Unatoanga wapi?
Si umeamini Yesu Kristo huyu ulikuwa unadhihaki ako na nguvu?
Na hizo vitu ulikuwa unaitisha sijui nini njiwa sijui nini mbuzi ya brown ilikuwa ya kufanya nini? Ilikuwa ya kufanyia nini?
Ilikuwa ya kumfungua. Lakini sasa si unaona sasa yeye ameenda ameita pastor na ameita mchungaji, sasa akakuja. Sasa mimi sikuwa natarajia ya kwamba kama mchungaji ataingia kwa hii nyumba yangu, ingiangi mchungaji, na sitakangi mtu wa Mungu kwa hii nyumba.
Unaendelea kusema hivyo, niitishe moto mwingine saa hii.
Hapana, usiitishe moto tena, usiitishe moto, nimechomeka tena.
Unakubali Yesu Kristo saa hii?
Nimekubali Yesu Kristo.
Piga magoti hapa. Wewe unakubali Yesu Kristo? Pigeni magoti hapa tuwaombe. Samaritan, hizi vitu nataka ziwekwe pamoja.
Mimi nishike kweli?
Ni sawa, nishaomba. Si mimi unaona hazijanidhuru, hata hizi zingine ziokotwe, tutaenda kuzichoma. Mrudie nyuma yangu, hata wewe piga magoti hapa. Wewe umekubali kuachana na hizi tabia baya?
Pasta, nikishika ziko sawa.
Utakubali kuokoka? Azika na shida, saa hii nguvu zimeisha. Tena usiogope Samaritan, hata wewe ni wa kuogopa mambo mengine.
Siogopi ni venye.
Mrudie nyuma yangu, semeni Bwana Yesu, twaja kwako.
Bwana Yesu, twaja kwako, nimekubali ni mwenye dhambi, na kutoka siku ya
Nimekubali mimi ni mwenye dhambi, na kutoka siku ya leo ninatubu na kuokoka.
na kuokoka, nisamehe dhambi na makosa yangu.
Nisamehe dhambi na makosa yangu yote. Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima, uniokoe kutoka leo, mimi ni wako.
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima, niokoe kutoka leo, mimi ni wako.
Katika jina la Yesu nimeamini.
Katika jina la Yesu nimeamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, na wawekelea hawa wanadada mikono kwa jina la Yesu, na Mungu na watenganisha na vifungo vyote vya shetani. Kule walikuwa Bwana wamejiuza na wamejipeana mikononi mwa shetani. Ninawafungua kuanzia siku ya leo. Natangaza wokovu wako na neema Bwana yako iwe juu yao. Wamekuamini Mungu, na asante Bwana kwa maana ulituleta hapa ukuwa na kusudi jema. Uinuliwe, ubarikiwe, maana Mungu haya ni matendo yako katika jina la Yesu. Namuombea Rose ya kwamba Bwana kutoka leo utamfungua, ataenda apatane na Bwana mwingine, na Mungu wa mbinguni atazaa kwa utukufu wa jina lako. Nayo boma hii Bwana Bwana ambayo tumeombea siku ya leo, na ikabidhi mikononi mwako, hata wao Mungu waneemeshe ili wakuendelee kukujua na upendo ukarejee kwao.
Yes.
Maana Mungu wa mbinguni, faraka hii ambayo ilikuwa imeingia ndiyo iliyoleta mambo haya yote, na siku ya leo tunafunga huo mlango na kutangaza amani na upendo katika boma hii. Hata huyu mama Bwana namuombea na mkabidhi kwako kutoka siku ya leo. Amekuamini, amekujua na amejua nguvu za kiganga hazina uweza. Bwana kutoka leo msaidie kukuamini na Bwana kuombea watoto wake na kuwabariki kwa kinywa na kwa maneno ya kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Let's appreciate Jesus. Amen.
Kuna neno ulikuwa unataka naomba ukae chini.
Tukae chini kidogo.
Hizi before tuchome. Pastor, ulienda kusoma neno wakakukatiza.
Hizo yeah. Yeah.
Ningeomba uweze kutusomea neno kamili sababu
Okay. Niruhusu nisome neno kidogo. Kidogo tu.
Magi, enda utafute kiberiti ulete tuchome hizi vitu.
Yeah.
Kiberiti, enda ama utasikiza neno kwanza.
Ni sawa, tutazichoma tu Samaritan. Biblia inasema hivi katika Yohana 10:10. Yohana iko katika in the New Testament, ndio kitabu cha 4. Mstari wa 10, Yohana 10 mstari wa 10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ya Kizungu inasema, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Na mstari wa 11 unasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. I am the good shepherd, the good shepherd giveth his life for the sheep. Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo ndio maneno nilikuwa nataka kuambia. Mwizi ambaye Biblia Yesu Kristo akiongea hapa anajilinganisha na mchungaji wa kondoo. Sawa sawa. Naye mwizi ambaye ni shetani huwa naye anakuja kuimba, anaruka kwa fence, anaingia katika zizi la kondoo Na kuanza kuua, anaiba, anaua na anachinja. Hiyo ndio kazi ya mwovu shetani, na ndio mumeona ambayo ilikuwa imetendeka hapa. Mamu, si ati ya kwamba hukuwa unapenda msichana wako, lakini shetani akakudanganya ya kwamba njia ya kumuonyesha ya kwamba unampenda ni kwenda kumfunga, kwa sababu hata yeye ulikuwa umemfunga. Ulikuwa umemfunga bila kujua. Ukifunga huyu hata yeye umemfunga. Maana huyu hata huyu mtoto ulikuwa ambaye ameitanishwa sijui na nyinyi, ni kumfunga mlikuwa mnamfunga. Unasikia? Na siku nyingine ningetaka niwaarifu hivi, si vyema hata kidogo kukimbia kufunga mtu ama kumdhuru mtu. Biblia inasema ya kwamba tusameheane. Na wakati ambapo unaona bwanako amemkosea, msamehe. Ya pili ni ya kwamba ketini chini muongee. Communication is key kwa kila jambo, lakini hii mambo ya kando kando ya gizani si nzuri, kwa maana haitoki kwa Mungu. Yesu Kristo akasema ya kwamba basi nami nilikuja ili wawe huru na wawe huru kamili. So Yesu Kristo hakuja kutufunga. Unaona hizo vitu unaambia hawa waende katika bahari. Hata wewe ukiambiwa uende, utapata fare wapi saa hii economy iko hivi? Akatafute jiwa sijui mweusi sijui kuku wa brown. Hizo vitu zote ni za kukusubua na ni kuendelea, unaendelea kuingia kwa shetani zaidi. Lakini kutoka siku ya leo sasa umejua ukweli, nuru iko juu yako na Yesu Kristo amekufungua. Na Yesu Kristo akasema hivi, mimi ndio mchungaji mwema.
Amen.
Kwa hivyo kutoka siku ya leo mweke mambo yenu kwa mchungaji aliye mwema. Mumpatie Yesu Kristo roho zenu, maisha yenu, ndoa zenu, na mtaona amani, mtaona raha na hamtaendelea kuteseka tena. Na Rose ujue ya kwamba ukubali Steve, ukubali kumwachilia. Usiachwe sasa tumemfungua hapa naye mfunge, bado unamuita bwana bibi yako sijui nini, muachilie. Biblia inasema kila mwanaume akae na mke mmoja. Hiyo ndio Biblia. Lakini ukiendelea kuwa mgumu utateseka na mtaendelea kuteseka. Kwa hivyo ukirudisha miguu kwa boma ya wenyewe, ujue ya kwamba Yesu Kristo ni kuondoka, anaondoka, hakui mchungaji wako. Ni wewe uamue ya kwamba mimi nataka kufuata njia za Yesu. Na ukifuata njia za Yesu utaona vile ambavyo Mungu atakutendea. Sawa sawa. Na muwe marafiki kutoka siku ya leo. Huyu si adui yako. Adui yako alikuwa shetani. Sawa sawa. Aliyekuwa ameingia huyu akaiba bwanako, ama aliyekuwa ameingia bwanako akafanya achukue bibi mwingine, ni tamaa za mwili. Na huyo ni tamaa zenyewe hazitokani na Mungu, zinatokana na shetani mwenyewe. Shetani ndiye hutuwekea majaribu ili tukianguka anaondoka, tunaachwa tukiteseka, tukipigwa na dhambi, tukipigwa na maafa na mambo kama hayo. Sawa sawa. Lakini kutoka siku ya leo, si tumejua ukweli? Mama, si umenipenda tu hata kama nimekufungua kutoka kwa haya mambo.
Penda.
Sasa uachane na hizo njia. Sawa sawa.
Nimeachana nazo.
Uachane na hizo njia kabisa na usifunge mtoto wa wenyewe, kwa sababu ukifunga wa wenyewe, Biblia inasema mwenye anachimba shimo huingia ndani. Sawa sawa. Mwenye anafanya anabigirisha jiwe, jiwe linaweza mrudia. Kwa hivyo maofu unayotendea wengine, ujue ya kwamba pale mbele utakuja kuyafuna. Katika Wagalatia Biblia inasema apandacho mwanadamu ndicho atafuna. Sawa sawa. Kwa hivyo ukipanda uofu, ukipanda urogi, utakuja kufuna baadaye. Unaweza kosa kuona saa hii, uone kwa watoto wa huyu ama uone kwa watoto wale wako wengine, hata wao wakifanyiwa mambo kama gani, lakini kutoka siku yale Mungu amekusamehe, hayo mambo hautapatana nayo kwa jina la Yesu Kristo.
Kama.
Mungu awabariki na tushukuru. Baba, asanti katika jina la Yesu, maana kuna kazi ambayo umetenda. Haikuwa bure kuitwa hapa Bwana, lakini Mungu wa mbinguni ilikuwa ni kwa utukufu wa jina lako, maana ulijua kuna kitu utatenda katika boma hii. Ninaomba baraka za Bwana ambazo zilikuwa zimefungiliwa sasa zikamwagike mahala hapa. Ukabariki Bwana wa mbinguni boma hii, ukabariki Bwana hawa wapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata tukiondoka na kurudi kule tumetoka, Bwana, safari zetu tunaomba ya kwamba uende nasi. We refuse and stand against every counter-attacking spirit katika jina la Yesu Kristo. Hakuna roho itakayotufuata Bwana, ila Roho wako Mtakatifu atatuongoza na malaika wako wanaotulinda Bwana watatutangulia katika jina la Yesu. Asante, tunakubariki na tunakuinua katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Asante sana Pastor.
Thank you.
Imekuwa ni kama kwa Mama Maggie kama kanisa, lakini tunafurahia sana. Pastor, ningeomba, si ati naziogopa, lakini hizo tuache na
Sawa. Hizi tutazichoma. Amen. Mamu, sasa hizi tukichoma, tukichoma hizi, sawa, hizi lazima tutachoma, hatukuachi.
wewe unaniogopa Mama Maggie? Usiniogope mimi. Siogope. Kwa hivyo Mlikuja na pikipiki, mkoa umebeba mkuu wawili hapa. Hamtaenda na pikipiki. Tutajua kama hiyo kila mtu anaweza chukua pikipiki yake mfike Nyeri town ndio tuende kama tumeenda Nairobi. Sam, vile ulikuja, Magi, unarudi Nairobi ama unakaa na mam kwanza?
Na tunarudi na yeye.
Utakaa na, unarudi na Sam?
Eh.
Sam, we are not here to force things to happen. Do you love Maggie? Unapenda Maggie? Tumeomba, tumefanya vitu vingi sana hapa. Unapenda Maggie ama umpendi?
Vituko zake ndio zilikuwa zimeniogopesha sana.
Vituko zake.
Yeah.
Unampenda?
Ni ngumu, labda nitafikiria hilo.
Haya. Maggie, unapenda Sam?
Sana.
Huwezi force mapenzi. Nataka tutatue hii kitu Pastor, tushaomba na kuna vitu zingine tu force.
Yeah.
Na kile kitu ambacho kilikuwa kimefunga Rose already kishatolewa na tutaenda tuchome hizo vitu. Na hii kitu yote iko recorded. Tuko na live recording hapa, tumerecord kila kitu. Rose, unapenda Sam? Yes or no? Unapenda Sam? Yes or no?
Yes.
Unampenda? Sam, unapenda Rose?
Ndio, nampenda.
Maggie, utarelease hawa watu waendelee kupendana ama unawapenda wote watatu? Wote wawili, I mean.
Samaritan, kuna kitu nitasema, maybe nikusaidie kidogo.
Yes.
Biblia inasema hivi, tukifukuza pepo aondoke hivi, alafu aende jangwani, huwa anazurura na kuwa anakaa akirudi kuangalia kama ile nyumba ingali iko wazi.
Yeah.
Akipata ya kwamba nyumba haina another occupant, anakuja na mapepo zingine samba, na Bible inasema zinakuwa kali kuliko hapo awali. So condition ya huyu mtu inakuwa mbaya zaidi.
Yes. Yeah.
So kwa kuruhusu hawa watu waendelee kupendana na huyu ndiye alikuwa first wife, ni kurudisha huku kwa kifungo. Ni amue liwe liwalo, hata kama kutakuwa na uchungu wa kuachana, waachane, ndio hii boma iendelee. Mimi hivyo ndivyo nitasema kama mchungaji, lakini ukiendelea kuwauliza hata kama wanapendana,
Lakini Pastor, sibishani, wewe ni mtumishi wa Mungu na kuheshimu sana. Sam yeye mwenyewe anasema hataki Maggie kulingana na venye anaongea.
Si akona mpaka mtoto.
Wako na mpaka mtoto. Au hatuwezi ambia watu waishi pamoja kama hawapendi, kama huyu hampendi.
Kile mimi nitasema, kwa sababu huyu amekiri kuokoka, tabia lazima zibadilike, zipambatane na wokovu. So pole pole kutakuwa na marekebisho na kutakuwa na upendo tena. So
Alikuwa ameoa wote wakiwa wote wawili. Na ule amefanya vitu ambazo alikuwa amefanya. Mi kile ambacho nasema ni tusiwahukumu. Tuachane na wao wafanye kile ambacho wanataka. Sam, wewe ni mtu mzima.
Ndio.
You know what you want. Wewe umeona kazi yenye imefanyika hapa. Mimi nimejaribu kuangalia zile mbegu, naona zikai za avocado, zikai za nini, zikai nini. Zinakaa sijui ni mbegu za nini. Mimi sijui zimetoka wapi. Kwa hivyo wewe make decision yako. Kama unataka kupenda nani, wewe ndio utajua. Kama unataka kuachana na wao utafute maisha ingine, by the end of the day, the next person mwenye angefungwa ingekuwa ni wewe. Mama Rose, nini ungependa kusema kabla tuende? Sababu sitaki tuongelelee the same thing.
Mimi nashukuru kwa sababu pasta ametusaidia kwa yale yote msichana wangu amepitia. Ameona imefika mwisho, amekombolewa, amefunguliwa. Sasa mimi ni kumshukuru na Mungu ambariki sana. Sasa nayo sasa mambo ya Rozy na Sam, mimi ningependa tu wao wenyewe ndio watajiamulia venye watakaa. Juu uamuzi ni wao wenyewe na ndio walitafutana. Uamuzi ni wao wenyewe, siwezi waamulia.
Okay. That is a good decision. Pastor, tuchome hizo vitu tafadhali.
Sawa sawa.
Tutachoma alafu tuende nyumbani. Sawa sawa?
Nimeshukuru pia kwa kuniita. Hayo mengine Tuachie Mungu.
Ndio hiyo.
Lakini vile naomba ni amani na hawa watu wasipigane tena.
Magi, vita imeisha.
Imeisha.
Tutarudi, si ati tumemaliza, tutarudi hapa bado kuomba. So si ati tumefikisha mwisho hapo. Yeah.
Na any time ukinihitaji nitakuja.
Tutafutie kiberiti.
Haya.
Love that you show me, I cannot take it for granted.